Kwanza kabisa ningependa niongelee reality, nisiongelee hearsay, nizungumze tu vitu ambavyo nimekutana navyo, ambavyo pia nimeviona mimi mwenyewe kwa macho yangu hivyo. Jeshi la polisi nchini Tanzania limekuwa ni jeshi ambalo ni kama tunaweza tukasema ni kikundi cha gangsters ambacho kipo kisheria tu, lakini matukio au matendo wanayofanya ni matendo ya kigangster, kwa sababu ni watu ambao wanaweza wakapora mali za watu, ni watu ambao wanaangalia ni nani ambaye ana pesa, ni nani ambaye anayepiga dili ambayo labda hailipi kodi, ili wao waende wakafanye nini, wakapore hizo mali. Yaani ni watu wamekuwa ni watu wa dili, na hivi vitu wamekuwa wanavifanya kwa sababu wanajua kabisa serikali ya CCM ni serikali ambayo haina uhalali wa kuitwa serikali, lakini kwa sababu hata kama serikali ikipindua itaitwa serikali tu kwa sababu ni serikali, lakini haina legitimate, haina uhalali wa aina yoyote. Tukiangalia jeshi la polisi wamekuwa wakiwaua watu kabisa, na kwa maana ya kwamba wanapowakamata wahalifu hawataki kufuata sheria ambazo zilizopo, sheria ambazo ni za kuwahifadhi kituo cha polisi, na baada ya muda ambao upo kisheria basi waweze kuwafikisha mahakamani ili wapate haki yao ya kusikilizwa na kupata utetezi kutoka kwa wanasheria. Lakini badala yake wamekuwa ni watu ambao wanaweza pia kuwaua mtu ambaye bado ni yani tunaweza tukasema ni bado hana hatia, ni mshtakiwa tu, au ni mtu ambaye tunasema akikamatwa bila kosa, sijui tunatumia neno gani hapo. Kwa hiyo wamekuwa wanawakamata kwa design hiyo, mshtukiwa, mtu ambaye ni mshtukiwa wanamkamata.
Mshukiwa ni anashukiwa, anashukiwa tu.
Basi kuna staili yao moja au mbili naweza nikazitaja hapa. Wanaweza wakamkamata polisi wale, wanavyomkamata ule mshutumiwa wanamchekecha. Kumchekecha maanake wanamshika miguu na mikono, alafu wanamchekecha. Sasa sijajua hapo kama watu watakuwa wananielewa kwa hicho Kiswahili. Kwa hiyo wanakuwa wanamchekecha, yani wanamrusha rusha hivi. Kwa hiyo wanamrusha kwa nguvu, na wanaomshika ni watu ambao wana nguvu. Kwa hiyo vitu vinachanganyikana ndani kwa ndani. Kwa hiyo mwisho wa siku yule mtu anafariki, na uwezi ukimpima uwezi ukajua kwamba huyu mtu amefariki kwa kitu gani. Au njia nyingine wanampakiza kwenye gari lao lile, alafu njemba kama 5, 10 zinakaa hapo juu. Kwa hiyo gari ikiwa inatembea spidi, wao wamekukanyaga juu pale, kwa mwisho wa siku unafariki, unatupwa. Kwa ndo maisha ambayo yapo. Kuna watu ambao wamepotea kwa design tofauti tofauti, ndo mazingira ambao wanafanya jeshi la polisi. Nasema kwa uchungu mkubwa kwa sababu tunapoteza watu, watu wanapotea na jamii inachukulia ni kitu cha kawaida sana. Taifa letu lipo sehemu mbaya sana, lipo sehemu mbaya, na ndio maana waziri anaweza akazungumza anavyotaka, waziri anaweza akawablock wananchi kwenye mitandao ya kijamii wanapoona kama wana mawazo yao ambao ni kinzani, wanaweza wakawatukana, wanaweza wakafanya lolote kwa sababu washajua kwamba there have no any reaction. People are react kutokana na haya mambo ambayo yanafanyika. Basi kama hata wana react ni wachache sana. Kwa hiyo taifa letu limefika sehemu ambayo ni sehemu mbaya sana. Watu wanauliwa kiholela, alafu watu washtuki. Imeshakuwa ni kama ka utamaduni fulani, mtu anaweza akapoteza maisha, lakini sisi inabidi taifa kama taifa sasa tushtuke. Yaani tunapoona kwamba mtu sio kwamba ameuliwa, mtu amejeruhiwa kama alivyoumizwa mwalimu huko Tarime, aliumizwa jicho, tunatakiwa tushtuke, na tukemee na tutoke barabarani, tushinikize kwamba wale waliohusika kufanya vile wachukuliwe hatua. Lakini tukiendelea kunyamaza hivi tutazidi kupoteza watu wengi. Sasa nakurudisha pale Central Police ambapo mimi siku za Mwaka juzi nafikiri, mwaka jana nafikiri mwezi wa 9 niliweza kukamatwa nikapelekwa pale. Mambo ambayo yanaendelea pale naomba niyataje. Najua situmii handle ambayo ni parody, natumia handle ambayo ni jina langu kabisa. Nafahamika ninapofanya kazi zangu, nafahamika ninapofanya biashara zangu kwa sababu nimesajiliwa na nalipa kodi, na nafahamika ninapoishi. Kwa hiyo siwezi nikaogopa kwa sababu ninaamini ipo siku moja nitakufa. Lakini ni vema kama nitakufa huku ninatetea haki, huku ninasema ukweli, huku ninahonya, huku ninakemea kwa kile ambacho Mungu alichonipa, kwa uwezo ambao Mungu alionipa. Ukienda pale Central kuna mambo ya ajabu sana. Mimi nilifika pale Central, ile sero ukiangalia wanawake na wanaume wanatumia choo kimoja. Sidhani kama hiyo ni haki ya kibinadamu wanawake kutumia choo kimoja na wanaume, kwa maana ya kwamba yani wanawake wakiwa wanatoka chooni ni lazima wapite zile sero za wanaume, kwa hiyo wanaona, kwa sababu choo kinakuwa kipo middle of the sero. Kwa hiyo ina maana kwamba hapa wanawake wakitoka lazima waonwe na wanaume wanapotoka kule, na vyoo vile havina milango, havina nini, vyoo ni vichafu kabisa. Kwa hiyo wanawake wanakaa sero moja na wanaume. Hii ni kinyume kabisa na haki za binadamu, lakini watu tumekuwa tunaona ni mambo ya kawaida. Na bahati nzuri hichi kituo cha polisi kipo katikati kabisa ya jiji la Dar es Salaam, kipo katikati kabisa ya watu ambao, kipo katikati kabisa ya mahakama kuu, Lakini vitu kama hivi vinatokea pale. Lakini pia kuna mkuu wa kituo ambaye yuko pale, kwa jina nimemsahau. Kwa kweli nilipofika pale niliambiwa ana tabia chafu sana. Aliweza kumchukua msichana mmoja na kufanya naye mapenzi kwenye garage, na akaitwa na wakuu wake wakamuonya, yale mambo yakabaki pale pale. Kwa kuna mambo ya ajabu sana. Nikiwa Central pale kuna dada mmoja alikamatwa kwa kushutumiwa kwamba aliiba simu. Alikuwa anafanya kazi Kariakoo, ni house girl, lakini alikuwa anatokwa na maziwa. Tukajaribu kumuuliza pale, akasema ana mtoto kweli ananyonyesha. Baada ya siku kuona maziwa pale yanakuwa yanatoka. Basi kwa sababu nilikaa pale muda kidogo, kwa hiyo kama alikaa pale kama siku 6 siku 7, na nilimwacha pale. Just imagine mtu ana mtoto mdogo ambaye ananyonya, kesi ya simu ambayo simu hana, ila kwa sababu nyuma kuna power ambayo inaamrisha jeshi la polisi either kwa kuwapa pesa kidogo, wanamshikilia mtu kama huyo. Kweli, is it fair? Ni kitu ambacho nimeona kwa macho yangu, sio kwamba nimeambiwa. I can say because I have to say that. I have to speak that. Nisipoongea nitaulizwa na Mungu kwamba kuna kitu ulikiona hukukemea, hukukisema. We need the police to change. Tunataka polisi wabadilike. Tunataka raia na mali zao. Na ndio maana tunapigania pia polisi waishi kwenye nyumba nzuri. Tunapigania polisi wapewe mishahara ambayo inatosha kuwalisha familia zao, ili waendelee kutoa huduma, waendelee kutoa huduma kwa jamii, waendelee kutoa huduma kwa wananchi ambao ndo mabosi zao wanawalipa kodi. Hatusemi hivi kwa sababu tunataka kuwaonea, hapana. Tunasema hivi ili mbadilike. Just imagine, dada ana miaka 20, ana mtoto ambaye pengine babake amemtelekeza kwa sababu ni house girl. Unamfungia ndani, yule mtoto anakosa haki zake za msingi. Why? Ni kwa sababu taifa limeamua kunyamazia maovu yanapotendeka.
Kipindi cha nyuma tulikuwa tunaona wapinzani, tulikuwa tunaona Chadema ndo tunaumizwa, ndo wanatolewa bungeni, wanawekwa mahabusu, wanafungwa miezi 5 na wabunge wetu, kwa sababu wanaona, wana vision, wakasema wakimaliza na sisi watakuja kwenu. Wanafukuzwa barabarani, hao watu wataishi vipi? Baadaye mnakuja kuwaita panyarodi, mnawaua. Kuna siku shangazi niliomba maiki, kwa bahati mbaya akanibutua butua.
Ndio.
Kuna kijana mmoja ambaye nilikuwa nataka nitoe kesi yake hapa. Huyu kijana alikuwa anaishi Mkwajuni, alikuwa anafanya kazi Vingunguti. Sasa wakati anarudi nyumbani akakutana na polisi usiku machinjioni Vingunguti. Bahati mbaya polisi wakamkuta na kisu. Na mimi nilipohoji kwa nini alitembea na kisu, kwa sababu alivyomkuta yule mtu wakasema ni panyarodi na walimuua na amezikwa. Kijana mdogo kabisa, ana future, anapigana kwenye maisha, ajikomboe kiuchumi, ana wazazi wake ambao waliomlea kwa mazingira ya tabu, wamemlea labda kwa uji wa dona usiokuwa na sukari, usiokuwa na kitu chochote, ili mtoto akue basi kwamba kwa maskini tunavyosemaga kwamba kila mtoto anakuja na bahati yake. Mwisho siku polisi, you gonna kill him. What's wrong with you? Nyie polisi ni watoto wa maskini mliovaa sare. Nyie ni watoto wa maskini kama sisi. What's wrong with you? Sawa, tuna sheria ambazo ni mbovu, lakini unaambiwa umuumize Mtanzania mwenzako, unaenda kumuumiza. Tofauti yako na mkaburu ni ipi? Ona sasa, wazazi wamempoteza kijana wao, but business as usual, business as usual. Let's go Stakishari pale. Stakishari, mimi nimeenda Stakishari, na katika aina ya polisi kutukamata, nafikiri si walikuwa wanaenda kutupoteza, lakini kwa bahati nzuri pale tulipokuwa tunakunywa soda, yule mama kwa sababu alikuwa husiki, wakashindwa kumbeba, na yule mama bahati nzuri alikuwa anatufahamu. Kwa hiyo walituzungusha sana, walituzungusha wakatupeleka mpaka machinjioni kule, machinjioni ya Gongo la Mboto huko, wakaturudisha baadaye wakatuleta hapo, wakatupeleka hapo Stakishari. Nimekaa Stakishari pale, bahati nzuri wanasheria wamekuja, kwa sababu yule mama pia aliripoti kwamba kuna mtu fulani amekamatwa. Ukienda Stakishari, nilikutana na vijana ambao wamepigwa, wamepigwa sana, hawezi hata kutembea, hawezi hata kutembea. Yaani wanalala, wanashindwa, wanakaa, wanashindwa, wanaambiwa waseme. Kwa skills ya kuhoji jeshi la polisi ni zero. Unampiga mtu ili apate maumivu ndio aweze kusema kwamba yeye ndo kaiba. Even me, kama sijaiba, nikipata maumivu lazima nitakubali hata kama sijaiba, ili nijiokoe kwenye kipigo kikali, kipigo ambacho wanachokitaga kipigo cha mbwa koko. Maana kuna kipindi tulikuwa tunataka tufanye maandamano, tukaambiwa tutapigwa na kipigo cha mbwa koko. Hicho ndo kipigo cha mbwa koko walichopigwa. Wanapigwa kweli kweli. Unaambiwa ukipelekwa huko gereji ni hatari. Kwa walipelekwa gereji walipigwa vibaya mno. Sasa ukiangalia mazingira ya vyoo jinsi yalivyo, yani ni magonjwa nje nje, magonjwa nje nje, kwa sababu choo ni kichafu, choo kipo karibu na sero, watu wakikojoa pale mikojo inatiririka ndani. Hiyo ni central, naiongelea hiyo ni central ya nani, ya Stakishari.
Ni pachafu kweli kweli. At least hiyo wanawake kidogo wanatoka outside ndio wanaenda chooni, wanaenda toilet. Lakini mazingira ya humu ndani, yani ukitoka pale kwa sababu unalala chini, ni kwamba yani ukitoka pale ni unaumwa kila sehemu. Na wengine hawajafanya makosa, sio wote wanaenda polisi wamefanya makosa. Wengi wao, 70% ya watu wanaenda polisi hawafanyi makosa. 70% hawafanyi makosa, bali wanasingiziwa. Kwa hiyo unamchukua mtu ambaye ana makosa, unaenda unamweka, unamtesa. Ni lazima ifike sehemu tubadilishe hii sero zetu. Hatuwezi tukatumia zile zile sero za mkoloni mpaka sasa hivi. Tubadilishe, tuwe na sero za kisasa. Haki za binadamu, haturuhusi kumtesa mtu. Kwa nini umtese mtu? Tuchukulie hizi jails ni sehemu za watu kwenda kujifunza, sio sehemu za kwenda kuwatesa. Mtu anaenda jela, akirudi anakuwa ni kichaa, akili yake inapotea kwa sababu ya kazi ngumu anazoenda kuzifanya kule. Unampa mtu panga ambalo ni butu kabisa, ambalo halina hata mshikio, unamwambia akate mti kwa panga. Mambo anaofanyiwa watu jela huko. Huyo mtu akirudi mtaani akili yake inakuwa vipi? Ni lazima tuziboreshe. Ukonga ni magereza yale yale ya mkoloni mpaka sasa hivi. Au CCM wanadhani kwamba hawataenda jela. Kuna siku wataenda kwenye hizo hizo jela. Boresheni hata siku mkienda kwenye hizo jela basi mkakae sehemu nzuri, kwa sababu nyie wote ni wezi, mnatakiwa muwe jela sasa hivi. Siku wananchi wakiamka, siku wananchi wakiamua kuandamana, kama hamtaki kutupa hii katiba, kama hamtaki kuandika hii katiba kwa moyo mkunjufu, siku ambayo tukiingia barabarani tukaipata sisi wananchi, tukawaweka viongozi wetu pale juu na kuambia mtaenda wote jela kwa makosa mlioyafanya. Hatutawasingizia, lakini mtaenda jela kwa makosa mliofanya, kwa wizi mnaofanya. Mnatununulia mabehewa ya mtumba kwa gharama kubwa, alafu mnatuambia mapya yanakuja. Kuna uharaka gani wa kuleta mabehewa hayo? Kwa nini tusubiri hayo mapya? Kwani sasa hivi hiyo treni ya umeme haipo, maisha si yanaendelea? Kwa nini msisubiri? Tutawapeleka jela. Hapa Tandale kuna sheli kama 19 zimejengwa za Olympio na sasa hivi naona wamezuia sheli nyingine kujengwa kwa sababu hizi sheli za Olympio zinajengwa kila mahali. Even Buza pia tunazo kila mahali. Nasikia ni za mtu mmoja mmoja hivi. Kwa hiyo wao sasa hivi wanajilimbikizia tu mali. Wanajilimbikizia mali. Ni kiongozi mkubwa wa serikali ndo anamiliki hiyo sheli. Wanajilimbikizia tu mali, mali zao tunazijua. Kwa hiyo siku kikiwaka, nasema siku kikiwaka, nakwambia hizi jela ambazo hamtaki kuzibadilisha, mnaenda kuwatesa watu, lazima mtakaa, na ni lazima mali za Tanzania ambazo mlizoziiba, mikataba mlioingia mibovu, lazima mtalipa. Kama hamtaki haya yatokee, anzeni sasa hivi kurekebisha sehemu mlipoharibu. Anzeni sasa hivi kuanzisha mchakato wa katiba nzuri ili wananchi wapate service. Sasa kwa nini why do people obey hizi sheria za polisi? Kwa nini wananchi wanakubali? Wananchi wengi hawajui haki zao, maskini ya Mungu. Hawajui. Wanajua kwamba polisi akikwambia kaa chini, unatakiwa ukae chini. Na polisi akikuona tu anakuambia kaa chini, kaa chini, kaa chini. Nikae chini, nimefanya nini? Wewe kama polisi unatakiwa umenifuata, sija kaidi, sijafanya kitu chochote, tusalimiane, jitambulishe we ni nani, unatoka kituo gani cha polisi, Nionyeshe kitambulisho chako, niambie kosa langu, ndio sheria inavyotaka. Alafu baada ya hapo ninaenda kituo cha polisi. Na tena kama nipo kazini ninaweza nikakuambia kwamba sasa hivi nipo kazini kutokana na hilo kosa lako ni dogo la kawaida tu, na hapa nina mali zangu kama hivi na biashara zangu kama hivi, tangulia, baada ya muda fulani nakuja. Sheria inaniruhusu nipige simu kwa ndugu yangu nimwambie kwamba nimekamatwa sasa hivi na polisi kwa kutumia simu yangu, na nizime simu yangu niiweke sehemu ambayo ni salama, sio sehemu yenu, kwa sababu nyinyi mnadukua mawasiliano ya watu kinyume cha sheria. Mjapata kibali mahakamani, mnakuja mnachukua simu za watu, mnataka kuingia ndani, mnasoma message. Udhalilishaji tu, ujinga ujinga tu.